Kwa majina naitwa Gerald Anthony.
Mbona kama Swahili?
Ni mchezaji wa Veteran FC Simba Sports Club ambayo tunasema ni fans wa Simba. Leo tuko na mabonanza mawili. Bonanza la kwanza ni kati ya wazee wa Simba na wazee wa Yanga, na pambano limemalizika kwa wazee wa Simba kupoteza kwa goli 1. Lakini sisi kama fans wa Simba kwa upande wa wazee tunashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumemaliza salama, japo tumepoteza, ni matokeo ya uwanjani. Lakini bonanza linalofuata sasa ni kati ya vijana Simba fans na Yanga fans. Ndio kama unavyoona watu wako hapa wanajiandaa kuingia. Dhumuni la bonanza hili ni kuipongeza kamati ya upimaji ambayo inaendelea Kinondo na zoezi la upimaji. Wananchi baada ya kuona zoezi linaendelea vizuri na migogoro sasa tunaenda kuimaliza. Kwa hiyo sisi kama wadau tumeamua kuanzisha bonanza hili ili kuhakikisha tunawapa watu motisha na wananchi wafurahie pamoja na kuwapa motivation kamati ya upimaji. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini pia sisi tunawashukuru Mkoi TV. Kama unavyoona mechi iliyotanguliwa maveterani wa Simba wamevaa jezi za Mkoi TV kwa lengo la kumsapoti Mkoi TV. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Omari Idi Mlisho. Hili bonanza tunafanyaga kila mwaka kutoka kwenye pre-season kwenda kwenye msimu wa ligi. Huwa wazee tunatawanya na tunawachapaga sana hapa wazee wa Yanga. Kwa hiyo wazee wa Yanga ni mabingwa, lakini kujenga kwa ajili ya afya, kujuana, kufanya mawasiliano, kutambuana ndio dhumuni sana ya hili pambano au mchezo. Na sio mwaka huu tu, mwaka wa jana, mwaka wa juzi tunakutanaga sana kutoka kwenye pre-season kwenda kwenye ligi kuu. Wazee wa Yanga wa Kinondo na vijana wanakutana muda huu watapambana. Kwa ujumla ni kwamba wazee wa Yanga tumeibuka kidedea. Nilikuja na goli langu japo dakika za mwisho tumewatia kambani, shughuli imeisha. Tarehe 8 mwezi wa 8 tukikutana nao goli 8, hakuna jipya tena. Nipo mwenyewe mzee Bareke.
Mkiwa kama mashabiki wa Yanga, mnaizungumzia vipi kikosi chenu kipi ambacho kitaenda kutambulishwa siku chache zijazo?
Ala, hicho kikosi si fantastic bro. B52 mabomu ya kuchimba mpaka ardhi yale. Ta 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 na butua bu. Yaani sisi sasa hivi hatuna mpinzani, siku tukibaki tuko mbele yetu shughuli iishi. Labda tukamilishe tu ratiba, hakuna kikosi cha kutusumbua. Labda tuende kwenye klabu bingwa na mashindano mengine.
Kwa majina kamili naitwa Makarani AK GDR Screen Protector.
Screen protector.
Nadhani mwenyewe umeona vitu vyangu hapa uwanjani. Na hii kila mwaka inatokea mashindano maveterani wa Simba na Yanga, Yanga tunaibuka videdea. Na hii ni salamu kuelekea tarehe 8. Ulichokiona hapa tunaenda ukiona kwenye siku ya mwananchi, tunaenda ukiona pia tarehe 8 mwezi wa 8, sikukuu ya 8 8. Kwa sababu tulipangwa tarehe 5, mnakumbuka wenyewe tukapiga goli 5. Na mwaka huu mpaka tarehe 8 mwezi wa 8, hapo ni siku maalum, sikukuu ya wakulima tarehe 8 mwezi wa 8. Kinachofuata ni goli 8. Yaani mpaka wenyewe waombe TFF wapunguzie zile tarehe, wawekee kwanza tarehe 1 2. Yaani wakiongeza tarehe za juu, juu na magoli mengi vile vile. Sisi ndio watu wa badi, yani naona Yanga hatari.
Pole pole. Kila burudani. Hatari pale kwa kweli na pale mbele.
Mkoi TV.